Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Wakala wa barabara mkoani Arusha TANROADS imefanikiwa kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 150 ikiwa ni mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka mitatu tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, meneja wa TANROADS mkoani Arusha Mhandisi Reginald Masawe amesema TANROADS imetekeleza juhudi kubwa za serikali ikiwemo matengenezo na ukarabati wa barabara na madaraja na kufanya mtandao wa barabara katika mkoa wa Arusha kuwa mkubwa na kuingiliana katika wilaya zote za mkoa huo.
Katika awamu ya sita tumekuwa na miradi mingi mikubwa ya barabara, lakini pia tumekuwa na miradi ya madaraja na baadhi ya viwanja vya ndege. Nianze tu kwa mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa serikali ya awamu ya sita. Kwanza tuna barabara kubwa ya kutoka Mto wa Mbu kwenda mpaka Loliondo. Barabara hii inaanzia eneo la Monduli ambalo liko katika wilaya ya Monduli, panaitwa Mto wa Mbu, na eneo hili linafahamika sana kwa Kigongoni. Baadaye tunakwenda kijiji cha Selela, tunakwenda Engaruka, tunakwenda Ngaresero, tunakwenda Sale na tunakwenda mpaka Loliondo mjini. Magari yalikuwa yanatumia zaidi ya siku mbili na wakati mwingine walikuwa wanatumia masaa 12 kutoka Loliondo kuja kipande cha Mto wa Mbu ambayo ni barabara yenye urefu wa kilomita 217 tu. Lakini kwa sasa hivi tunavyoongea hapa leo, kutoka hapa kwenda Loliondo tunatumia masaa 6 mpaka masaa 7. Kwa hiyo hii imeweza kupunguza muda mrefu ambao ulikuwa unapotea barabarani kwa kwenda eneo hilo. Tuna miradi mingine mikubwa miwili katika mkoa wetu wa Arusha. Tuna mradi wa Arusha Kibaya Kongwa. Sisi Arusha tuna jumla ya kilomita 51. Tunatoka sehemu inaitwa Moshono Kona, tunakwenda sehemu inaitwa Losnyai. Eneo hili kutoka Moshono mpaka Losnyai lina urefu wa kilomita 22 na Losnyai ndio mpaka wa mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Rudi katika kambi yetu ya JKT Oljoro na tunakuja kumalizia Mbauda, tunakutana na barabara yetu kuu ya lami ya Arusha Bypass. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita, kwa sababu tunakwenda kufungua mkoa wa Arusha kitalii, lakini pia kiuchumi. Tunakwenda kuunganisha sasa mkoa wa Arusha na mkoa wa Dodoma, lakini pia tunakwenda kuunganisha mkoa wa Arusha kupitia Karatu kwenda Mbulu mpaka Maswa. Barabara hii nayo imeshasainiwa mkandarasi na yuko katika hatua za mwisho za kuweza kufika site ili tuweze kuanza kazi. Kwa kuunganisha barabara ya Karatu Mbulu Lalago mpaka Maswa, tunategemea tutakwenda kukuza utalii kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni umbali mrefu kwa watu wanaotoka kanda ya ziwa kuweza kufika katika mbuga zetu za Ngorongoro. Sasa kutoka Karatu tu mpaka Bariadi ni kilomita 300 takriban na 39. Kwa tunategemea wananchi wanaweza kuja asubuhi wakaangalia wanyama, lakini wakarudi jioni kwenye maeneo yao ya pembezoni mwa kanda ya ziwa. Kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona anafanya kwa vitendo. Lakini pia utalii wa Royal Tour. Tunafahamu Royal Tour ilizinduliwa Arusha na imeongeza utalii kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais alipokuja Arusha alitoa maelekezo kwa Waziri wa Ujenzi tuangalie jinsi ya kuboresha kiwanja cha ndege cha Arusha Airport. Kwa sababu eneo la uwanja lilikuwa dogo, tulipewa maelekezo ya kuhamisha barabara yetu sasa ya kutoka Kisongo maana airport kuja mjini kwa mita 150 ili tuweze kupisha upanuzi wa uwanja ule. Tunashukuru tulishapata kibali cha kufanya usanifu na usanifu umekamilika kwa 100%. Kwa tunategemea baada ya kuhamisha barabara ile kwa mita 150, wenzetu wa viwanja vya ndege watapanua uwanja ule na utaanza kutumika kwa kutua ndege usiku na utaweza kuboresha eneo la utalii kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunakwenda kujenga uwanja wa ndege Karatu ambao ni uwanja unaitwa Lake Manyara Airport. Hii yote ni juhudi za serikali ya awamu ya sita kukuza utalii na kutumia utalii kama ni sehemu ya uchumi wa nchi. Uwanja wa Lake Manyara uko karibu sana na geti la kuingia katika mbuga yetu ya Ngorongoro. Kwa tunategemea uwanja ule utapoanza kujengwa ukakamilika, basi watalii wanaotoka nchi za nje watakuwa wanaweza kwenda moja kwa moja Lake Manyara na kuingia mbuga zetu Na inaweza ikapunguza hata watalii wanaoshukia uwanja wa ndege wa Nairobi na kuja na magari mpaka Arusha na kwenda Ngorongoro, kwa sababu tutakuwa na uwanja mzuri, uwanja wa lami unajengwa barabara zake kwa njia za lami, na utakuwa unaweza kutua ndege hata nyakati za usiku. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa na mradi mwingine mkubwa hapa mjini, mradi wa kilomita 18. Mradi huu unaanzia Mianzini, unakwenda kijiji kinaitwa Olemringaringa, tunakwenda Sambasha, tunatoka Sambasha tunarudi kuja Kimnyaki, tunatokea Ngaramtoni. Barabara hii inakwenda pia katika hospitali kubwa ya hapa Arusha inaitwa Selian Hospital. Kwa hiyo itasaidia wananchi kupunguza muda wa kusafiri. Hapo awali ilikuwa na hali mbaya sana, kwa sababu ilikuwa inapita pembezoni mwa milima, na sasa tunakwenda kuijenga na utekelezaji ulianza toka Januari 2022. Sasa hivi tumefikia asilimia 42 ya utekelezaji. Mradi huu unatekelezwa kwa shilingi bilioni 22 na zote ni hela za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zinalipwa kupitia kodi zetu. Kwa tunaamini miradi hii mikubwa ambayo inakwenda inatekelezwa hapa Arusha ikikamilika itakuwa imefanya Arusha imepanuka, imefungua vyanzo vingi vya biashara, lakini pia imekuza eneo la utalii kwa kiasi kikubwa sana. Sambamba na hilo, tuna miradi ya usanifu ambayo iko katika hatua za usanifu. Tuna barabara yetu muhimu sana inatoka Tengeru inakwenda katika machimbo ya migodi ya Mererani. Barabara ile ina jumla kilomita 28. Yalikuwa ni maelekezo ya serikali wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa kule Mererani alielekeza kujengwe soko kubwa la kisasa, lakini akaelekeza pia TANROADS tujenge barabara nzuri ya kutoka Arusha mpaka Mererani. Agizo hilo limetekelezwa na tunavyoongea sasa hivi mhandisi mshauri yuko site na usanifu umefika asilimia 50. Kwa tunategemea tukimaliza mradi huu utafungua wigo mkubwa wa madini yetu ya Tanzanite, kwa sababu kutakuwa na njia inapitika mpaka kule, na pia itakwenda kuujenga mji wa Mererani uweze kuwa mji mzuri na mji wa kiuchumi, kwa sababu madini ya Tanzanite yanatoka Tanzania, lakini yanatoka Mererani tu.
Mimi kwa majina naitwa Michael Philip Masawe, ni mwendesha bajaji katika nani ya Arusha, mkoa wa Arusha. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa ujenzi wa barabara tangu ilivyoanza mpaka hivi sasa ilipofikia kwa awamu hii ya juu sana. Serikali yetu tunaipongeza sana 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 kwa sababu barabara hii ilikuwa mbovu mbovu mbovu, ilikuwa kipindi cha mvua na makorongo, lakini kwa sasa hivi tunaona inavyojengwa itatusaidia na itatupa manufaa makubwa. Tunaishukuru serikali pia kwa ujenzi huu kwa sababu vyombo vyetu vya bajaji ilikuwa kila ukienda ruti ya kwanza ya pili ukirudi unaenda gereji, ukienda ruti ya kwanza ya pili ukirudi unaenda gereji, lakini kwa barabara itakapokamilika nafikiri hata vyombo vyetu vitakuwa bora na vitakaa kwa muda mrefu, kwa hiyo itatusaidia sana.
Amesema kwamba uwekaji wa taa 991 kwenye barabara mbalimbali zikiwemo Arusha Tunamanga, Arusha Tuminjingu na Kijenge Usa River umeimarisha usalama wa mwonekano wa madereva.